Wa Kitete. Nimekuja hapa kuhamasisha uchangiaji wa damu. Tuna uhaba wa damu, hivyo tunawaomba waumini wenzangu tushiriki katika uchangiaji wa damu. Kuna makundi mbalimbali yanayohitaji damu. Kundi la kwanza ni mama wajawazito. Kundi la pili ni wagonjwa wote wanaougua ugonjwa wa selimundu ama sickle cell. Kundi la tatu ni watoto walio chini ya umri wa miaka 5, na kundi la nne ni kwa wale waliopata ajali. Mwenye sifa za kuchangia ni mtu yoyote mwenye umri wa miaka 18 mpaka 65, awe na uzito ulio kuanzia kilo 50 na kuendelea, asiwe na magonjwa kama vile shinikizo la damu na kisukari. Pia kabla hujaweza kuchangia, utapimwa wingi wa damu ili kuweza kujua kama uko na kigezo ambacho tunahitaji ni kuanzia hemoglobin ya 12.5 na kuendelea. Tunaomba mtuunge mkono katika kuchangia damu kwa sababu tuna uhaba mkubwa wa damu. Katika kanisa letu tuna matendo ya huruma kimwili ikiwemo la kuwaona wagonjwa na kuwasaidia. Tunaomba tushirikiane tuwasaidie wagonjwa walioko maodini. Utakapomchangia mgonjwa mmoja damu yako, utarudisha tabasamu katika familia, naye atakuwa akiungana na sisi katika kuabudu na kumshukuru Mungu. Faida mbalimbali kwa atakayechangia damu itakuwepo ni kupima kundi lake la damu. Tutapima magonjwa mbalimbali ikiwemo homa ya ini B na homa ya ini C. Tutapima kaswende na upungufu wa kinga mwilini. Majibu yake atayapata muhusika mwenyewe baada ya siku 14. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Unaongeza maisha. Kuna kina mama wanapata changamoto ya kujifungua kama alivyosema, watoto, unaweza kwa wewe mwenyewe ukapata ajali ya bodaboda hapo njiani. Kumbe ni waombe wale ambao wana vigezo, huna shinikizo la damu, kisukari na kadhalika, kama alivyosema, tusiwe wachoyo, tuwaunge mkono hawa wenzetu. Hujui lini na wewe unaweza kuwa mhitaji wa hiyo damu. Kumbe wale wenye sifa nawaomba sana, baada ya misa hii twende tukatoe damu pale kwa ajili ya